Biblia inatuonyesha kwa habari ya mwana ambaye alimuomba baba yake
Prayers. The Bible is showing us about a young man who asked from the father to give a portion of inheritance.
ampe urithi, ingawa alikuwa hajakuwa baba yake akampa,
Although he was small, but the father gave that inheritance.
lakini maandiko anasema akaenda kutapanya kwa maisha ya uasherati. Baada ya maisha mengi ya mateso, jambo moja naomba nikukumbushe kwa huyu mwana, aligundua alipofika anahitaji msaada.
After suffering a lot, one thing I want to remind about this prodigal son, he discovered that at some point he needed luxury.
Maisha yakaanza kumpiga, mateso yakaanza kuonekana, akaanza kufanya kazi hana faida, akaanza kujitahidi anavyoweza kujitahidi.
The life became hard. Suffering was there. He started to work, but there was no profit. He tried to work hard.
Hakushindwa kukumbuka ya kwamba anahitaji msaada.
He never failed to remember that he needed help.
Jambo la pili,
The second point,
msaada wa kwanza aliokimbilia haukuwa msaada sahihi.
the first help he ran to was not the right one.
Biblia inasema alipoanza kuhitaji,
The Bible says when he started to be in need,
Luka ile sura ya 15 kuanzia mstari wa 15,
Luke chapter 15 from verse 15,
akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
he went and joined one citizen of that land, and he took him to feed the swine.
Sikiliza, anasema hapa kuna mambo matatu.
And said there are three things here.
Moja, aligundua anataka msaada.
One, he discovered he needed help.
Kuna watu hapa mlipofika mmegundua mnahitaji msaada.
There are people where you are now, you know you need help.
Fedha hauna tena, uchumi wako ni mbaya, mahusiano yako ni mabaya, kila kitu kwako, hata maisha yako ya kiroho hayako sawa.
You don't have money again. Your economy is bankrupt. Your relationship is bad. Everything about you, even your spiritual life, is not right.
Umeshagundua unahitaji msaada.
You have discovered you need help.
Lakini ngoja nikuonyeshe.
But let me show you.
Mbili, huyu mwana
Second, about this prodigal son,
hakuchukua hatua ya msaada sahihi ya kwanza.
he did not take the right step of help to start with.
Amegundua anahitaji msaada, lakini akaamua kwenda kushikamana.
He discovered he needed help, but he joined.
Ni sawa na wewe, umegundua unahitaji msaada, lakini bado unapambana na bodaboda, unafikiri ndio itakutoa.
It's like you. You discover you need help, but you still struggle with the boda boda and think that is going to make you make it.
Umegundua unahitaji msaada wa Mungu,
You discover you need divine help,
lakini bado unasema nitafanya kazi kwa bidii, nitatoka tu.
but you still think I can work hard and advance.
Huna tofauti na mwana huyu mpotevu.
You are not different from this prodigal son.
Alipogundua anahitaji msaada, hakwenda kwa baba yake moja kwa moja, alikimbia moja kwa moja kushikamana na wenyeji.
When he discovered he needed help, he never went straight to his father. He associated with the citizens.
Naomba unisikilize, swali langu la leo ni mwenyeji yupi umeshikamana naye?
Listen, my question today, what citizen are you accompanied with?
Na nikukumbushe ya kwamba mwenyeji huyo uliyeshikamana naye hana kingine cha kukupa isipokuwa kukupa kulisha nguruwe.
I want to remind you that the citizen you have joined, he has got nothing else to give you except to feed the swine.
Huyu mwana aligundua anahitaji msaada, tiki ya kwanza.
Spirit is talking about it. This young boy discovered he needed help. That's the first thing.
Lakini mbili, alipoenda kutafuta huo msaada
But second, when he went to seek help, that was the wrong move.
alikosea, akakimbia kwenda kutafuta kushikamana na wenyeji.
He went and joined the citizens.
Unaendelea kuzama uchumi wako, unaendelea kukopa, unatafuta sakosi A, sakosi B. Mtafute Mungu my friend, wezi kuna suka kawaida. Amegundua anahitaji msaada,
He discovers he needs help.
lakini hakwenda moja kwa moja kwa baba, akaenda kushikamana na wenyeji,
But he never went straight to the father, but he joined the citizens of the land.
na hawakumpa kitu chochote isipokuwa akalishe nguruwe.
But they gave him nothing except feeding the swines.
Na leo Bwana akutoe kwenye mashamba ya nguruwe katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mambo mawili nimemaliza.
The two things I'm done.
Alijua anataka msaada, lakini alikosea mahali pa kwanza pa kwenda kutafuta msaada.
He knew he needed help, but he was wrong in the first place where he sought for help.
Jambo la tatu la muhimu sana kwa habari ya huyu mwana,
The third point that is very important about this son, the last revelation of the help that he had, that was looking for, he reasoned it was his father.
ufunuo wa mwisho wa msaada aliyokuwa nao, aliyokuwa anautafuta, aligundua ni baba yake. Na mimi leo nimekuletea ufunuo wa mwisho baada ya kuumwa magonjwa ulionayo.
Today I'm giving you the last revelation. After being suffering for a long time, I'm giving you the last revelation.
Nimekuletea ufunuo wa mwisho baada ya kukwama mahusiano yako kuharibika na hakuna ndoa uliyoingia hata moja.
After a relationship being broken, you've never entered in marriage.
Nimekuletea ufunuo wa mwisho baada ya fedha zako kutapeliwa.
About the last revelation, after After you being scammed with your money, the last revelation,
Nimekuletea ufunuo wa mwisho baada ya huduma yako kuharibika.
after ministry being corrupted, the last revelation
Nimekuletea ufunuo wa mwisho baada ya cheo chako kuondoka.
about your child being taken away.
Ufunuo huu ni mmoja, baba yako anakutaka leo.
This revelation one, your father wants you today.
Akasema, nitakwenda kwa baba yangu, nitamwambia baba, sifai kuitwa mwanao, nifanye hata sehemu ya mtumwa.
He spoke to himself. I'll go back to my father. I'll tell daddy, I'm not worthy to be called your son. Make me even among your servants.
Mwana alifika mahali akagundua ya kwamba watumwa wa baba yake wanakula vizuri kuliko yeye anavyokula.
It came a point he discovered that the servants of his father, they ate better than him.
Watumwa wa baba yake wanavaa vizuri kuliko anavyovaa yeye.
The servants of his father, they dressed well than him.
Watumwa wa baba yake wanatembea vizuri kuliko anavyotembea yeye.
The servants of the father were walking good than him.
Akasema no way out, lazima nirudi kwa baba yangu, anacho chakula cha kunipa.
He said, Hakuna zaidi. I must go back to my father. He has food to give me.
Lazima nirudi kwa baba yangu, anayo mavazi ya kunipa.
I must go back to my father. He has clothes to give me.
Lazima nirudi kwa baba yangu.
I must go back to my father.
Nimekuletea ufunuo leo.
I've got a new revelation today.
Achana na madeni unayopitia, achana na madawa ulionayo.
Forget about your debts. Forget about that. Forsake your medicines.
Baba ana ujumbe na wewe.
God has a message with you.
Njoo kwenye ufunuo huu.
Come back this revelation.
Come on. Shh, nikupe siri.
Let me give a secret.
Shetani anaweza kukupa ufunuo wapi pa kwenda kukopa.
Satan give a revelation where to go and take some loan.
Naombeni mnisikilize.
Please listen.
Huyu mwana ufunuo wa kwanza aliupata ni kwenda kutafuta mwenyeji,
This son, the first revelation was to go and look for a citizen.
akafungamana naye.
So he joined the citizen.
Na alichokiambulia ni kwenda kulisha nguruwe.
And what he received to go and feed the pigs.
Nataka mtu mmoja apige kelele aseme sitalisha nguruwe katika jina la Yesu.
Sitalisha nguruwe katika jina la Yesu.
Kuna watu baada ya hapa, kwa sababu umekuja kumrudia Bwana wako, watu watasahau jina lako.
Pigs. Some people after this service, because they'll come to go back to a father, people forget your name.
Utaitwa ulivyoitwa tena.
You won't be called the way you are called.
Watu watasahau nafasi ulionao.
People forget your position.
Utaitwa ulivyoitwa tena kwa jina la Yesu aliye hai.
You won't be called the same name. In the name of living Jesus.
Maana Bwana anakutoa kwenye mashamba ya nguruwe katika jina la Yesu aliye hai.
Because the Lord takes you out of the farms of pigs in the name of living Jesus.
Na habari njema ya kwamba hutalisha mashamba ya nguruwe.
The good news is you shall never again feed the swine.
Kazi utakayokuwa nayo itakuwa ni kazi ya mwana wa Mungu.
The job will be the job of the Son of God.
Familia utakayokuwa nayo itakuwa ni familia ya mwana wa Mungu.
Your family will be the family of the Son of God.
Huduma utakayokuwa nayo itakuwa ni huduma ya mwana wa Mungu.
Your ministry, the ministry of the child of God.
Wewe hautalisha nguruwe, asema Bwana.
You will not feed swine, that said the Lord.
Alipozingatia moyoni mwake,
When he considered in his heart, he said to himself, how many servants of my father, they eat food and also have remnants, and I here, I'm starving.
alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Sikiliza, ni watu wangapi Mungu amewahi kuwasaidia?
Listen, how many people God wants help, and you are stuck.
Na wewe kuna mahali umekwama, njoo kwa Bwana.
Come to the Lord.
Jambo la tano kama sio la mwisho,
The fifth, if not the last one,
kwa habari ya mfano huu, baba tangu mbali alikuwa tayari kumsaidia mwana,
about this illustration, the father from afar was ready to help the son,
lakini hakuwa na mlango mpaka mwana alipoamua kurudi.
but there was no door until when the son decided to come back.
Na ndio maana maandiko yanasema baba yake alipomuona kwa mbali,
That's what the Bible said. When the father saw him from afar, the father ran to the son.
baba akamkimbilia mwana. Mungu yuko tayari kukukimbilia wewe.
God is ready to run to you.
Biblia inasema nikaribieni mimi, nami Bwana nitawakaribia ninyi.
The Bible says, come close to me, and I, Father, I'll get close to you.
Ngoja nikupe siri ya kimahusiano.
Let me give you a second relationship.
Unapoanza kuishi kuyaombea mahusiano yako na Mungu,
When you begin to pray for your relationship with God,
unapopiga hatua moja ya kumsogelea yeye, yeye Bwana anapiga hatua 1000 za kukusogelea wewe, kuhakikisha ya kwamba umempata.
when you make one step towards God, God makes 1,000 steps to come to you, to make sure that you receive him.
Mwana alipofika mbali, alipokuwa kwa mbali,
When the son was still far away, the father ran the father.
baba akamkimbilia mwana. Angalia andiko. Sio mwana akamkimbilia baba, baba
The father ran to the son,
akamkimbilia mwana, akamwangukia, akambusu sana,
and he fell, and he had compassion, and he fell on his neck, and he gave him his garments.
akamtolea nguo alizonazo. Dakika chache zijazo Bwana anakutolea nguo alizokuvalisha katika jina la Yesu aliye.
Amen.
Atakuvalisha mavazi mengine mapya.
Will give you new garments.
Atakuvika na pete kidoleni kama alama ya heshima.
Will also give you a ring.
Atakupa neema ambayo hujawahi kuwa nayo katika jina la Yesu aliye hai.
Will give the grace you never had before in the name of Jesus.
Ukipiga hatua moja kumsogelea,
When you make one step towards your Father, he makes 1,000 steps towards you.
yeye anapiga 1000 kukimbilia. Hii ni kuonyesha msamaha wa kimungu
This is to show you that divine forgiveness,
unavyoweza kuvuta msaada wa kimungu.
It can attract divine help.
Mwana huyu alitolewa kulisha nguruwe
This son was taken from feeding the pigs
mpaka kurudishwa kwenye nyumba ya baba yake tena ya heshima.
into being brought back to the house of the father with the honor.